Nataka niingie pointi ya tatu kwa haraka. Pointi ya tatu, nia yako ni nini kwenye utumishi wako? Nia yako ni nini? Kwa nini unafanya kitu unachokifanya? What are your motives? Nini unakifanya nyuma ya pazia kwenye utumishi wako? Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Sikia nikwambie, maisha ya Kristo yote yote alitumika ili Mungu apokee utukufu. Si unanielewa? Kuna mtumishi alinifundishaga hivi, ukitaka huduma yako ipate matunda na matokeo, anza kutumika ukitamani Mungu atukuzwe. Utaona matokeo. Roho Mtakatifu anaingia hapo kutaka Mungu atukuzwe. Ila ukija na ajenda ya nyuma ya siri, Mungu hayupo. Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anza kujipima, kujievaluate kwamba natumika kwa nia gani. Tunaona leo hii makanisa mengi yanafunguliwa, manabii ni wengi wanafungua huduma zao. Je, wanafungua kwa nia ipi? Unataka uchungaji ni kwa nia ipi? Unataka uinjilisti ni kwa nia ipi? Ipi? Upate pesa, maisha ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiangalia, kujipima, ninaimba, ninafanya hichi kwa nia ipi? Kwa nia ipi? Kwa nia ipi? Baba wa mbinguni atukuzwe. Anasema lolote mlifanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa jina la Yesu ili Baba wa mbinguni atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote unachokifanya kwenye utumishi wako, your mind iweke kwamba Baba atukuzwe, Yesu atukuzwe, Yesu atukuzwe. Nahubiri hapa lazima ni settle my mind kwamba nahubiri Yesu utukuzwe, Yesu utukuzwe, utukuzwe kwenye utumishi huu, utukuzwe kwenye huduma hii, watu wakuone, sio imani nionekane. Najua kuhubiri, najua kufundisha. Hayupo Mungu. Utatoka jasho, utatoka jasho, lakini hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Napendaga sana kuwafuatilia wazungu kwa sababu naonaga at least wenzetu, sijajua labda sijui ni tamaduni, at least wamekuwa roho ya kiburi na kujiinua kama haipo kwao. Ndio ninavyoonaga, sijui labda ni mimi labda. Napendaga kufuatilia sana watumishi. Ndio maana nilifuatilia Bonnke, nikaangalia, nikamfuatilia sana mtumishi. Yule mtumishi akifanya chochote kikubwa, utamuona tu kila kitu amekiachilia kwa Roho Mtakatifu. Kila kitu, hagusi hata utukufu. Hata utukufu, hata kidogo. Yaani kila kitu Roho Mtakatifu, kila kitu Roho Mtakatifu, kila na Roho Mtakatifu anatembea kwa ajabu sana. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman, mwanamke. Huduma yake ilikuwa na changamoto sana. Alikuwa anatumiwa sana na Roho Mtakatifu. Baadaye akaingia kwenye mahusiano. Kuna mtu ni mwinjilisti, akatokea mji mwingine, amekutana naye. Kuna hatari kubwa kwenye huduma, ukiwa na huduma afu ukiingia kwenye mahusiano. Ndio maana tunatahadharishwa unapoingia kwenye mahusiano kama mtumishi, kuwa makini kwenye mahusiano unayoingia. Mengine ni chambo ya shetani. Sio tu mahusiano ya ndoa, hata marafiki. Yaani kuna rafiki anakuja kama malaika. Huyu mtumishi ni mwanadada mzuri, mtumishi wa Mungu, alikuwa anatumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa vikubwa sana. Akatokea mwinjilisti, katokea kama daa tuseme, amekuja Mbeya, akampenda huyu mtumishi, akasema udada ana Roho Mtakatifu, afu anapendwa na watu, huduma yake inajulikana. Kumbe huyu mtumishi nia yake ni hela. Amchukue yule dada mtumishi, amtumie kwa sababu ana vipawa na karama, wajenge makanisa wapate hela. Naye shetani sijui aliingia wapi. Roho Mtakatifu kana amzuia, Catherine, usiingie kwenye mahusiano hayo, usiingie mtoto wangu, usiingie. Anasema alimkaidi Roho Mtakatifu. Kila akitaka kuingia anamwambia usiingie kwenye mahusiano hayo, usiingie. Alimkaidi Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Upendo umemfunga macho. Kashapenda, kampenda yule kaka. Anasema akaingia kwenye mahusiano. Wenzake wakawa wanamuona, huyu ni mume wa mtu, unaona? Ametoka huko kaacha mke. Hujui kaacha mke na mtoto. Ndo anastuka.
Kaanza kufuatilia na Mungu, anaongea naye anasema hapana, mimi sikuachwa, mimi ni mke wangu ndo aliniacha. Alinipa talaka. Kumbe uongo, hakupewa talaka, yeye ndo katoroka mke wake. Anakuja kwa mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu ameonywa, kaingia kwenye mahusiano. Anasema aliteseka, hakuna kipindi kigumu kwenye huduma ambacho alipitia kama kile. Huduma yake pale pale ikasheki, ikayumba. Baadaye Roho Mtakatifu akamsaidia, akaachana naye. Alipoachana naye, kurudi sasa nafasi ya pili kwa Mungu ile. Ndio maana anasema ukikaa kwa Mungu usitamani kuacha kazi ya Mungu. Nafasi ya pili haijaji mara nyingine. Haijaji mara nyingine, si kwa wote. Yona alipewa, Sauli hakupewa. Je, unajijuaje ukawa ni nafasi ya Sauli usipewe hiyo nafasi ya pili? Usichezee nafasi ambayo Mungu amekupa. Kuna nafasi hiyo inaweza isije mara mbili. Anasema alilia sana, alilia sana, alilia sana. Mungu naomba nafasi ya pili. Mungu naomba nafasi ya pili. Mungu naomba second chance. Mungu niinue. Mungu niinue. Roho Mtakatifu please usiniache. Roho Mtakatifu alinyamaza. Anasema aliteseka sana. Anasema akamwekea Mungu nadhiri moja. Akasema, Mungu ukinipa nafasi ya pili, mwili wangu ni mali yako, maisha yangu yote mpaka nakufa nitakutumikia. Yaani akimaanisha siolewi tena. Hajamjua mwanaume kwenye maisha yake. Na kweli ni Mungu akaingilia kati akampa nafasi ya pili. Miujiza ambayo aliifanya kipindi kile na kipindi hichi, ya kipindi hichi ilikuwa ni mikubwa. Yaani ni mama mzuri, ukimwona hivi unasema hakuolewa huyo. Maisha yake yote akiwa binti mpaka anazeeka anamtumikia Mungu. Ukimwangalia hivi kama roho yako sio safi unatetemeka. Yaani kuna upako tu, unaona huyu mtu ana upako, ni Roho Mtakatifu. Huyu alipatiwa nafasi ya pili. Je, wewe unaweza usipatiwe? Usichezee nafasi ambayo Mungu amekupa. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tujue nia ya utumishi wetu ni nini. Wafilipi 2:4 mpaka 8. Wafilipi 2:4 mpaka 8. Wafilipi 2:4 mpaka 8 anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambaye japokuwa alikuwa na mfano sawa na Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Alijishusha akawa mnyenyekevu na mtiifu hata mauti, naam, hata mauti ya msalaba. Na Mungu alipotazama hivyo, anasema alimuinua sana. Alipoona ule utiifu na unyenyekevu na nia ya Kristo, alikuwa sawa na Mungu, lakini alinyenyekea kwa Mungu. Mungu alimuinua sana, akampa jina lipitayo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila mtu akiri Yesu Kristo ni Bwana. Anasema kwenye Wafilipi. Kwa sababu gani? Alikuwa mtiifu, alikuwa na nia, anatusii hapa. Anasema tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani mwa Kristo Yesu, nia njema isiyo na mawaa, nia safi ya kutaka Mungu atukuzwe, kuona watu wanafunguliwa. Nikiimba mtu akija hapa apokee uponyaji, nikihubiri mtu akisikiliza afunguliwe. Nia ile kwamba Mungu watu wapone, wafunguliwe, nia ile, nia hiyo ya kutumika kwa ajili ya watu wapate uponyaji, wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuona hivyo, nia yetu iwe njema, iwe njema. Ndio maana Paulo kwenye Warumi 12 mstari wa pili, Warumi 12 mstari wa pili anasisitiza, anasema mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kupendeza mbele za Mungu. Nia zetu zigeuzwe, tuanze kutumika kwa ajili ya Kristo, si kwa ajili ya mchungaji. Mchungaji naye ana sehemu yake ya kutumika, atatoa hesabu ya kwake naye, na wewe utatoa hesabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa hesabu yako, yaani eneo lilipopo utatoa hesabu yako. Kwa hiyo usitumike kwa ajili ya Mwakipesile. Mimi hapa situmiki kwa ajili ya Mwakipesile, lakini mchungaji wangu nitamsupport mpaka mwisho. Naweka wazi, yaani naweka wazi. Kwa sababu gani? Nasoma maandiko.
Nasoma maandiko, sitaki kuingia kwenye ugomvi na Mungu. Sitaki. Yaani ukiona unakuwa against your pastor, something is wrong. Something is wrong. Kubali, kataa. Tunaombe, tunaambiana hivi tupone, tupone. Ni Mungu anasema hivi, usipoongea kweli ukamwambia ni mtu atakufa na akafa, anasema damu yake nitaitaka mkononi mwako. Ila mwambie kweli ili apone. Akikataa anasema wewe utakuwa salama roho yako siku ile. Kwa ni bora niseme maandiko, neno la Mungu linasemaje? Paulo anamsitiza ni Timotheo, anasema hubiri Injili, hubiri Injili. Injili ni kweli ya Mungu, Injili. Kwa sema imani analisema, imani anakandamiza, hapana, nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Zaidi sana baba yako wa mbinguni anakupenda. Anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuanze kuona hatutumiki kwa ajili ya mtu yoyote hapa. Tunatumika kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Kristo. Ufalme wa Mungu ujengwe. Ndio maana nakutisaga hivi, shetani anafurahi tunapopigwa na kuangamia na kupotea, anafurahi sana. Anasema nimewaweza, nimewaweza, nimewaweza. Je, tupate aibu hiyo? Kristo hatukanwe kweli? Lakini kuna watu ambao wako tayari kulikumbatia jina la Yesu na kulikingia lisiaibishwe, lisitukanwe. Wako. Wewe uwe mmoja wapo, mimi niwe mmoja wapo, kwamba Kristo sitaki utukanwe. Nitasimama, nitasimama, nitasimama mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna mazingira gani, nitasimama. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie tuanze kuona maana ya haya ambayo tunajifunza. Andika Yoshua 24:14. Yoshua 24:14. Utasoma mpaka 15. Andika pia Waamuzi 8. Waamuzi 8 mstari wa 22 mpaka 23 utasoma. Nimempenda Gideon. Gideon alikuwa na nia safi. Malaika anamtokea, anampatia utumishi, kamjaza moyo, kamtia moyo, kaenda kupigana, akashinda. Baadaye kundi la watu linamwambia, wewe ni shujaa wetu, inabidi wewe ututawale. Kuna statement akaongea huyu mtu mpaka nikampenda wakati nasoma, nikampenda, nikasema mtumishi alikuwa na nia safi. Akasema hivi, mnataka mimi ni watawale? Akasema hapana, mimi sitawatawala ninyi, lakini Bwana atawatawala ninyi. Mimi sitaki, yaani sitaki Mungu atawale nyinyi. Hicho tu. Nimepigana, tumeshinda Wamidiani, tumewapiga, sitawatawala. Sikia, si rahisi. Kuna force ya watu. Yaani kuna watu wanaweza wakawa kuja wakwambia, Imani, unafaa kuwa mchungaji sana, unafaa sana. Kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, fungua macho, kuwa makini. Kuna watu wanasema, wewe unafaa kuwa mzee wa kanisa sana. Kuwa makini. Gideon alisema mimi sitawatawala, bali Bwana atawatawala. Kasome hiyo sura. Bwana atawatawala. Huyu mtu ana nia safi. Huyu mtu amekaa kwa ajili ya Bwana, kutimiza kusudi la Bwana. Mungu atusaidie tuwe na nia safi, tuwe na nia safi tunapotumika, tuwe na nia safi tunapoimba, tuwe na nia safi tunapohubiri, tuwe na nia safi tunaposimamia kanisa, tuwe na nia safi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Nakimbia haraka haraka kwa sababu ya muda. Tungekuwa tunasoma na kujifunza, lakini kwa sababu ya muda hautatosha. Nataka tumalize. Naomba niingie pointi ya 4. Utumishi wako unaenda pamoja na muda. Utumishi wako unaenda pamoja na muda, mkato, kizazi na kipindi au wakati. Utumishi wako unakwenda na muda, kizazi na kipindi au wakati.